Mwaka jana kama familia na kampuni tuliona turudishe kwa jamii, na tulizungumza na Dr. Alex akatuambia kuna haja ya hospitali ya kufanya chemotherapy. Kwa hiyo kama familia tukaona ni vizuri turudishe kwa jamii kwa kujenga hiyo. Alafu daktari aliniambia kwamba tayari wameshaleta watu wa kufanya hiyo treatment, kwa tukimaliza jengo tunategemea ianze kufanya kazi. Itasaidia sana, itapunguza gharama za watu kwenda Dar es Salaam kutibiwa na kurudi, kwa sababu kama unafahamu chemo inahitaji mtu kwenda na kurudi kila baada ya wiki 2. Hapo mtu anaweza katibiwa akaenda akalala nyumbani kwake, anakuwa karibu na familia, inasaidia. Biashara pia hazitaharibika kwa sababu mtu yupo karibu na biashara yake, anatibiwa masaa 2 anaenda anaendelea na kazi. Na unaanza matibabu mapema kwa sababu hakuna haja ya kujipanga kwenda Dar na kurudi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu akianza matibabu mapema, tunategemea anaweza kapona mapema, kuna chances zaidi ya kupona mapema.
Wa Tanzania, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mkurugenzi wa kampuni ya Spanish Tiles, nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mungu, lakini jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitumie fursa hii kutaka kufahamu Dr.
Kazi iendelee.
Alex ni nani
Dr. Alex in charge.
wa hapa kwetu? Huyu bwana tumpigie makofi mengi sana, sababu lazima tutambue jitihada za Watanzania wazalendo ambao hawahitaji kujinufaisha wao binafsi, wanataka kutumia taaluma zao, uwezo wao kuhakikisha nchi inakuwa na manufaa makubwa. Huyu Daktari Alex amefanya jambo la kiungwana sana. Hawa wenzetu Spanish Tiles, baada ya kuona kwamba wanahitaji kurejesha kwa jamii, wakaamua kumtafuta yeye, na yeye akatoa mawazo kwamba tujenge sehemu ya matibabu kwa ajili ya kansa. Sio kila mtu ana moyo huo. Kwa naomba tumpigie makofi mengi, na nikuombe RMO ufikishe salamu za mkuu wa mkoa kwa Daktari Alex kwamba tunamshukuru kwa mawazo na ushauri ambao aliutoa. Lakini jambo la pili ni kupongeze wewe binafsi na familia yako, kwa sababu umesema mlijadili kwenye familia mkaona mtoe kiasi cha fedha ambacho kitaleta tija kwa wananchi wa mkoa wa Arusha, baada ya kuona kwamba wananchi wetu wanaenda mbali kwa ajili ya matibabu ya kansa. Na hapa nilikuwa naongea na mganga mkuu nafikiri hapa hospitali, amenieleza kwamba hapa wanafanya vipimo vya kansa, lakini sehemu ya matibabu ilikuwa wanawapa transfer ya kwenda Ocean Road kwa ajili ya kwenda kupata huduma. Lakini sasa kwa sasa baada ya wewe kufanya uwekezaji huu na kurejesha kwa jamii mchango ambao umeutoa, wananchi wetu wataweza kupata vipimo hapa kwenye hospitali ya serikali na matibabu wataanza kuyapata hapa hapa. Tunawashukuru na kuwapongeza sana. Na jambo lingine nitoe wito kwa wadau mbalimbali na kampuni nyingine tuweze kuiga mfano wa Spanish Tiles. Ni vema na mimi ninapendelea kuona watu wakirejesha zile CSR ziende kufanya mambo yenye tija kwa jamii, kama hili jengo ambalo liko mbele yetu. Jengo hili litatumiwa na vizazi kwa vizazi. Ni jengo ambalo litaishi, ni jengo ambalo litatoa huduma, lakini jengo ambalo limeweka alama kwamba Arusha tuna wadau ambao wanajua nini wanakifanya, kwa sababu fedha hizi zingeweza kwenda kwenye mambo mengine yasiyofaa au zingeweza kuchukuliwa mtu akaenda kufanyia jambo lingine. Sasa uwekezaji wa namna hii ndio tunaohitaji katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa nikuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikupongeze na uwape ushirikiano kama ambavyo unawapa, na wakitokea wengine watafutieni maeneo yenye tija, sekta ya elimu, muangalie kuna miundombinu, kuna sehemu yoyote ambayo itaenda kurejesha kwa jamii na wananchi wakaona kwamba tuna wadau ambao wana mchango mkubwa ndani ya taifa.
Mkuu wa mkoa, hapa uko hospitali ya Mount Meru, hospitali yetu ya mkoa wa Arusha. Na hapa umefika kukagua na kuona jengo la matibabu ya kansa. Jengo hili linajengwa kwa kupitia wadau wetu wa Spanish kama ulivyopata maelezo. Lakini hii yote imeonekana baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kuwekeza au kuweka jitihada kubwa sana za afya za watu au Watanzania, wakiwepo wakina mama, lakini pia na wananchi wote. Lakini mkoa wa Arusha umeona huu msaada ambao wenzetu Spanish wameuona ni gap. Hospitali yetu ilikuwa awali haina, kwa hiyo matibabu tulikuwa tukipata mbali nje ya mkoa wetu.
Wafuate Dar es Salaam. Kwa hiyo gap hii baada ya kubainika, wenzetu wameona ni muhimu wakatia mchango wao ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yote hii ni kumuunga mkono Mheshimiwa wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha Watanzania wanapata afya njema na magonjwa yale ambayo tulikuwa tukitibiwa nje sasa yanatibiwa hapa mkoani Arusha kupitia hospitali yetu ya Mount Meru. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nichukue nafasi hii nikukaribishe uongee na wataalamu na wakandarasi na hawa wenzetu waliojitolea kufanya jambo hili jema na la kiungwana.